Yani mtu akitenga muda akajishughulisha na Qur'ani, min afdali ibadat, ni katika ibada iliyokuwa bora sana. Ndugu zanguni, wakati tunaambiwa kwamba mtu akijishughulisha na Qur'ani anashiriki ibada bora sana, basi nikwambieni ndani ya Qur'ani, Suratu Furqani, tunasema ni sura ya 25, ukisoma aya nambari 30 utapata maneno mazito kabisa yako ndani ya Qur'ani. Maneno haya naomba nikusomee, alafu mimi na wewe tuone, je, tunashughulika na Qur'ani kama ambavyo ilivyoelezwa? Ishtighalu bihi, kushughulika na Qur'an min afdal ibadat, ni katika ibada iliyokuwa bora sana. 25:30 Qur'an, Suratu Furqan, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Sadaqallahu al-azim. Naomba ni tafsiri aya alafu kidogo tuitazame. Ndugu zangu, hii aya ni mashtaka. Mashtaka yatoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume anamshtakia Allah, kitu ambacho ukisoma hii aya kwa mazingatio sana, kwa fikira ya hali ya juu sana, utafahamu ya kwamba ni aya nzito sana, na siku hii ilikuwa ni siku ngumu sana kwa mtume wetu Muhammad, kwa sababu Muhammad miongoni mwa majina yake ni Raufu Rahim, ni mpole. Mtume wetu Muhammad yamethibiti mapenzi yake, imekadiriwa kupita hata mapenzi ya wanawe, vile mtume alivyokuwa akiupenda ummati Muhammad, umma wake, mpaka mtume inatoka roho yake anautamka ummati, ummati, ummati. Wakati pengine angetamka wanangu, auladi, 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 lakini ametamka ummati, ummati, ummati. Ameacha anafikiria umma wake, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, umma wangu uangalie. Ikiwa hivyo ndivyo mtume anaupenda umma huu kiasi cha kufikia hatua mpaka anaondoka duniani, mawazo yake anafikiri umma wangu na uacha vipi. Ndo huyu huyu mtume tunamuona kwenye aya hii, hana budi, hana jinsi, anakwenda kutushtaki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unajisikiaje ndugu yangu Muislamu kuona wewe umekuwa ni sababu ya kushtakiwa na mtume, kitu ambacho kilimpa mtume wakati mgumu sana? Aya inasema waqala rasulu, tafsiri, na akasema Mtume Muhammad, ya Rabbi, anamwita Allah kwa ya ya nida, harfu ya nida, anamwita ya Rabbi, ewe Mola wangu. Na ukitazama ya imebeba vitu vitatu mpaka zaidi, kuna tafajuu, kuna tahazunu, kuna taalumu. Ndani aya hii alipomwita Allah kwa kutumia harufu ya nida hii ya Rabbi, alionyesha kwamba mtume anamwita Allah hali ya kuwa anahuzunika, hali ya kuwa anaumia, hali ya kuwa anasikitika. Hakupenda kumwambia Mungu kile anachomwambia Allah. Anamwita ya Rabbi, ewe Mola wangu. Kisha baada ya kumwita inakuja mbele harufu ya taakidi, inna qaumi, harufu ambayo ni harfu taakid wa nasb, tansibu lisma wa tarfau lkhabar, wa hamzatu inna ni hamzatu lqat'i tathbutu fi badi kalami wa fi darji lkalam. Wanasema katika hizi hamza ziko hamza ya darji na kuna hamza ambayo tunasema ni wasli na qat'i. Hamza ya wasli ni ile hamza ambayo inapoingia katika kuunganisha sentensi, ile hamza ina sakit, haitamki tena. Ibn Kinanata, ukisoma Ibn Kinanata, Ibn Khuzaimata, Ibn Mudirikata, kitaalamu unakuwa unakosea. Manake ya kwanza utaipata Ibn Kinanata ibn Bnu bnu bnu, inayofuata ile hamza inafichwa, inakuwa haidhihiriki kwa sababu ipo kwenye darji al-kalam, inaunga sentensi na sentensi nyingine. Ibn Kinanata ibnu Ibn Kinanata ibnu Khuzaima ibnu Mudrika, hivyo. Hii inaitwa ni hamzatu alwasli, tathbutu fi bad'i kalam wa tasqutu fi darji kalam, ikiwa katikati inaporomoka, ikiwa mwanzo inathibitika kutamkwa. Lakini ikiwa ni hamza ya qat'i, tathbutu fi bad'i kalam wa fi darji kalam. Hamza ya qat'i yenyewe utaiona inathibiti ikiwa mwanzo, na hata ikiwa katikati ya sentensi itabakia vile vile kama ilivyo. Ndio miongoni mwa hizo ni hamza ya inna. Hawezi kusoma vyovyote vile ukasoma eti ikiwa ipo katikati basi ile hamza ya inna ika mwanzoni ikatamkwa, katikati ikaondoka, itabakia vile vile inna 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 inna. Hapa anamwambia Allah, anasema inna qaumi, hakika ya Rabbi, qaumi yangu, umma wangu huu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, umma wangu huu umeifanya hii Qur'ani ni kama jumba lilohamwa. Ndugu zangu, haya ni mashtaka magumu mno kwa Allah. Mtume aliona hana jinsi, asingesema haya pengine na yeye angehukumiwa katika hili, ikamlazimu mpaka amtangazie Allah, amshtakie Allah katika hili. Anamwambia inna qaumi, hakika ya watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya hii Qur'ani ni kama jumba lilohamwa, jumba ambalo unajua wenyewe nyumba ikihamwa manake huwa milango inatolewa, madirisha yanatolewa, nabakia jumba ambalo limekaa kama gofu tu, ndani mule huwa na popo na wadudu wengineo wakiharibu haribu hata kuchafua vinyesi na mfano wake. Sikizeni mfano ambao Mtume anautumia. Yani Rasulullah kwenye hii aya hata hakuweka tashbihi. Nyie mnajua tashbihi ziko nyingi, kuna mujmal, mufassal, muakkad, kuna baligh wa ila madhalika. Lakini wakati ambapo anazungumza mzungumzaji akifananisha kitu na kitu kingine, huwa katikati kuna ada au chombo cha tashbihi, chombo ambacho kinakuja kufananisha hichi na hichi vinafanana katika sehemu gani. Endapo ikitokea vitu viwili hivyo vikawa vinafanana sana, basi utaona ile ada ya tashbihi inatolewa, inakuwa ipo.